Na mimi ukiniona kokote pale, pita kushoto, nipite kulia. Unajisifia una nyumba. Unajua hata bei ya tofali wewe? Unajua bei ya mchanga wewe? Unajua hata bei ya cement wewe? Eh? Unaambia na kizako umejenga. Umejenga kwa nyumba gani? Mwangalie wewe. Hii begi yenyewe nimekusebu tu, chukua namba uondoke. Unajua hata bei ya ile begi wewe? Eh. Eti mwanaume anajiita mwanaume huyu. Mwanaume. Eh? Mwanaume kabisa umeoa. Hebu angalie. Ah! Baba. Puu. Sina haja ya mwanaume. Ni bora nikae peke yangu. Mimi labda. Eh. Jamani, ndoa hii. Eh? Aya. Wasalimie Kigoma. Waambie hivi, nimepata mwingine, nitaolewa. Sio wewe. Tena ukome, nikikuona nitakumwagia maji ya moto. Utanitajia jina langu la utoto. Eh, nimesahau na namba yangu futa. Futa kabisa. Usinipigie.
Vipi? Mbona hivyo ndugu yangu, mbona hivyo? Eh? Maana una jiji limama linalokulea. Leo sasa hivi nakuona uko katika mazingira kama haya, viatu umeshika mkononi, chini huko kama kuku. Umeona bwana? Una tatizo gani ndugu yangu? Hebu niambie, lilichokukumba wewe mtoto ni nini? Eh? Umekumbwa na nini?
Baza Kizigo, wewe naona kama unaniimba.
Ehe.
Unaniimba mimi kule bwana nimeumbuka. Mimi nimeumbuka sasa hivi mwenzako.
Nini tena?
Yaani nimetolewa nguo zangu zote, begi, viatu hivi. Na nilivyo ndo hivi hivi, yani sijui sasa hivi nitaenda kukaa wapi, kulala wapi. Yaani sasa hivi kama kuna dili za mtaani niambie. Kupiga tofali, kuchota maji. Sawa tu, mimi nishaumbuka mwenzako tayari, nimeumbuka, nishafukuzwa. Yaani baada ya kuniliwaza rafiki yangu, yaani unanicheka, lakini mimi rafiki yangu kipenzi wewe. Kuniliwaza kuniambia maneno mazuri fanya hivi. Yaani sasa hivi nimeumbuka mwenzako.
Bwana unachokizungumza ni cha kweli au unazungumza utani? Wewe mtoto uko umekaa umehifadhiwa, mtoto unakula mboga nane. Asubuhi unakula chakula, mchana unakula, saa 12 unakula, jioni unakula. Sasa hivi unaniambia tena umemwagwa.
Sasa kilicho kufanyia wewe mpaka usiamini kitu gani kama nguo hizi humu. Umeona nguo hizi, nguo zangu zote pamba.
Kuna haja ya kuendelea kufungua. Begi pekee yake linajulisha kwamba tayari wewe bwana amani imekwisha pale nyumbani, kama ni riziki imekwisha. Kwa hiyo sasa hivi bwana kilichobakia ni kwenda kutafuta riziki yako, maana riziki ya kuletewa nyumbani tena imekwisha. Sasa kwa hii safari hii wapi?
Bwana mimi bwana Kizigo, safari hii mimi unavyoiona yani hapa nilikuwa yani sinapokwenda nilikuwa sipajui. Ila kwa vile nimekuwa rafiki yangu kipenzi na kuamini na kuthamini, kipindi nalelewa mimi tulikuwa tunakula wote, nilikuwa tunakula wote nakumbuka.
Ndio.
Najua huwezi kunitupa. Hapa cha msingi mimi sina hata sehemu ya kulala, sina hata sehemu ya kula hapa nilipo kwanza unavyoona kwanza mimi yani sielewi yani mimi nahitaji msaada wako rafiki yangu kipenzi.
Sasa mimi bwana hifadhi ninayo ya kukusaidia wewe. Wewe si unajua mimi pale nyumbani ninapokaa, pale nyumbani kuna vyumba kama vitatu. Chumba kimoja nimepangisha, chumba kimoja nalala mimi mwenyewe, chumba cha pili kimekaa kama reserve kwa ajili ya wageni. Umeona bwana? Kwa hiyo haina tatizo kama unaona tukuja nyumbani, basi leo utakuwa mgeni wangu, haina matatizo yoyote ndugu yangu. Mimi leo siwezi kukutupa, siwezi kukuacha wala siwezi kukutelekeza. Yaani utalala vizuri tu, utakula, utashiba bila matatizo yoyote, au sio ndugu yangu?
Mungu akujalie.
Haya. Sasa naomba nisubiri kidogo hapo, ngoja nikimbie pale dukani, kuna kitu nimesahau kununua. Nisubiri. Pamoja.
Usinikimbie.
Mimi rafiki yangu na kukimbiaje?
Kama dukani basi kinunua maji. Na mimi kidogo wake nina njaa sijala toka nilipotoka kule.
Haya, haina tatizo. Nisubiri.
Rafiki yangu huyu bwana. Kutoka naye mbali huyu. Mungu wa ajabu kweli. Yaani napita hivi ni tumekutana. Mungu wa ajabu huyu. Rafiki yangu wa zamani yani. Tumetoka mbali. Lazima yani huyu. Acha, yani napita hivi hivi tunakutana.
Sasa tuenzetu nyumbani.
Umerudi?
Tuondoke sasa. Nishachukua nilichokuwa nimeenda kukifuata.
Haraka fasta hivyo.
Twende nyumbani bwana. Wewe si ushakuwa mgeni wangu tena leo. Nimeenda kuchukua hii, si unajua hii hapa hii ya kutumia tumia ndio nimeenda kuchukua hii. Twende zetu nyumbani bwana.
Sasa wewe lazima wewe sina nini tu ni leza hii leza hii leza hii leza hii. Wewe mimi na shida phone namba salama bwana nimegairi bwana.
Bwana twende bwana.
Bwana nimegairi sitaki bwana mambo gani?
Bahati yako. Nilikuwa nakusulubu leo hii mpaka ukome.
Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video hizi, na hakikisha unagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification kila video inapo-uploadiwa.